Najiuliza mara nyingi, mtu anapataje heshima? Unapopoteza heshima yako, watu wanapokudharau, unapodharauliwa na watu, heshima yako huwa inarudi wakati gani? Ni wakati gani ambapo unaanza kupata ile heshima? Ni hivi. Ukiangalia historia ya Yesu alipokuwa akiingia katika Yerusalemu, aliagiza punda. Nyinyi wenyewe mnajua vile punda huwa anafanywa, vile ambavyo huwa anateswa, kubeba mizigo, vile ambavyo anapelekwa mbio katika kufanya kazi. Nyinyi mnaelewa vizuri. Lakini kumbuka, rudi nyuma kidogo, angalia wakati Yesu sasa ameagiza yule mwanapunda, tena mdogo. Alafu Yesu anampanda yule punda, watu wakaanza kuangusha vitu pale, wakamwekea vitu pale. Yaani yule punda hakukanyaga chini. Wenye leso waliweka leso, wenye kukata majani wakaweka majani. So wale watu setu walikuwa wanamwekea yule punda. Walikuwa wanaweka kwa sababu kile kilichobebwa na punda ni kikuu zaidi, na alikuwa ni Yesu. So unapombeba Yesu katika maisha yako utapata heshima. Utapata heshima. Unapata urejezo. Kama watu walikuwa wanakudharau, wanaanza kukupa heshima yako, kwa sababu kile ulichokibeba ndani ya moyo wako ni kikubwa zaidi. Hapo sasa itakuwa si wewe tena unaishi, bali ni yule anayeishi ndani yako, ambao ni Yesu Kristo. Yesu ni mambo yote jamani. Ukimzuia Yesu vizuri, utaona mambo yako yanaenda vizuri. Kila kitu utakachokuwa unakifanya ukiwa na Yesu, utaona unafanikiwa. Utaona unafanikiwa. Hautaona challenges nyingi. Utaona kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hivyo yule punda aliwekewa vitu, labda tu niwasomee. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Asanteni sana. Ukimbeba Yesu utapata heshima nzuri zaidi. Mungu awabariki sana, awabariki.